Na Six Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa anaendelea kufanya vizuri zaidi, kubwa zaidi kuelekea katika dabi ya Kariakoo. MZARAMO, uko vizuri?
Kwanza ulivyosema beki kisiki, kama Rushine De Reuck. Si ndio beki kisiki?
Na ametamba leo.
So leo kutamba pale Zanzibar, yeye ndo mchezaji wa mwendelezo bora wa yale mashindano.
Ndio.
Hakuna yoyote, sio Baka, si Shadrack Boka, si Pacome, si nani, hakuna, ni yeye. Kwa hiyo yule kama wewe Aisha Lukali.
Kabisa. MZARAMO, kesho dabi ya Kariakoo. Tuanze na hili, mmeanza kwa dua kuelekea katika mchezo wa kesho. Kama wana Simba kuelekea katika mchezo wa kesho, mmejiandaaje nyinyi?
Kwanza ukiwaangalia wekundu wa mgeni nani, wanakwambia kwanza mpira upendo. Mpira sio vurugu, sijui nini, mikamiano na nini, mpira ni upendo.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuchukua kikombe chao, yani hawa wekundu wa mgeni nani, baada ya kuchukua kikombe chao pale Zanzibari, basi wakasema kesho tunakwenda kuchukua tena kuendeleza zile raha zetu.
Kutokea Zanzibar.
Wakasema haiwezekani, lazima watu wafarijike, kuna watoto, kuna wazee, kuna vijana.
Ndio.
Hebu tumshukuru Mungu wetu aliyotufanikishia tukachukua, katupa afya njema, lakini bado kaendelea kutupa pumzi.
Ndio.
Basi tufanye dua kidogo, lakini baada ya dua pia wacha uanguke hapa, wa muhayya kashamsu min kamdhiu asfaratu anhu lailatin gharau, wacha udondoke. Watu unawaona watu wameburudika hapa, wamepiga, wamekula, wanataka raha ziendelee. Unajua sisi hatukumbuki walitufunga lini, tunakumbuka kilichopita, lakini na kesho hii furaha tunaiendeleza tena.
Jeuli hiyo ya kutamba MZARAMO unaitolea wapi?
Kikosi kipana, kila mchezaji anajua anachoenda kukifanya. Tumepitia magumu kwa kipindi kirefu kabisa. Wachezaji nyuma huko walikuwa wanacheza mpaka shabiki unakasirika, yule kweli analipwa yule. Sasa kwa maana analipwa, kwa nini asikatwe mshahara? Yaani unasikitika wewe, lakini sasa hivi ukiangalia ile kamati ya mashindano, lakini ukiangalia wanatuongoza klabu yetu, unawaona kila sehemu wako na wachezaji, ukiweka mguu toa mguu wapo.
Ndio.
Wanahakikisha ile timu wanaisimamia kikamilifu. Unaona leo kila mchezaji anapambana kwa 99%, kwanza kugombea namba, lakini pili kuangalia wale mashabiki wana majonzi kwa muda mrefu.
Ndio.
Ndio maana umeona pale Zanzibar iliyokuwa timu zote zimeenda kama kutembea makumbusho, lakini Simba imebeba zile tunzo zote, wamechukua Simba. Kwa hiyo wengine wamekwenda tu kwenda, unajua kule ni sehemu ambayo ya kama maonyesho, sehemu ya utalii.
Ndio. Utalii.
Kwa hiyo hao wengine walikwenda tu kutalii, ila Simba walienda kufanya kazi ya mpira ambayo tunaotaka. Ndio maana hata kocha bora katoka Simba. Kwa hiyo kule tumechukua. Kwa hiyo sisi tunawaambia sasa, ni wakati sahihi sasa. Wao tulienda kwao kule na tukajikabidhisha kwao kama sisi manyapara, lakini lile gereza lilikuwa letu sisi. Hao wenye gereza lao walikuwa wanatuogopa, na naamini kwamba hawataki tena tukutane pale. Kwa hiyo sisi tunawaambia waje sasa uwanja wa Isamuhyo, Meja Jenerali Isamuhyo, wasikimbie na wala wasilete naniu. Tunasema kujisemea Mnyakyusa, tunasema kujisemea Mnyakyusa kunoko kukaja kuisa mienda kubuja kitali, sie pale nyumbani wakija na nguo wataondoka uchi.
MZARAMO wameanza kulalamika kuhusiana na uwanja ule wa Meja Isamuhyo. Wanasema uwanja una maji mapema kabisa.
Kwanza sheria hawajui. Hiyo ni kitu ambacho mimi naamini aliocheza mpira yoyote wanatafuta kupakimbia pale. Wanajua fika wakienda watarudi bila nguo. Sasa wanatafuta kupakimbia kwa sababu sheria inasema unakagua masaa mawili kabla. Umeelewa? Sasa wewe uko leo mechi kesho. Kesho likianguka juu. Halafu kama umewaangalia wachezaji wako mbele kule wanapigana na dana na nini, wale wengine wajao wakawa wanaenda kuponda ponda ule uwanja, wanauharibu uwanja ambao pichi yenye sifa na viwango, wanarukaruka juu, wanauponda kama mchi na wanatumia miguu yao, wanaponda pale, alafu wanachukua mpira wanaupunguza upepo, wanabonda chini au dundi, lakini wameutoa ile inayodunda katikati, unawaona wachezaji wakifanya. Kwa hiyo ile sio Si chochote. Wanatafuta nong'ono mechi isichezwe. Yaani huwezi kuamini leo hii timu ya wananchi wanaikimbia Simba, ajabu.
MZARAMO wameanza kutafuta visingizio.
Wanakimbia, wanatafuta visingizio. Kwa nini uendeleo? Njoo kesho sema uwanja haufai. Sie tushakata tiketi. Watu washakata tiketi, wasiwarudishe nyuma kukata tiketi. Kesho dabi inachezwa, ipo na inshallah kesho litaanguka jua la kutosha. Hii mvua ilikuwa inakaribisha tu idadi ya magoli ya wale tutakaowafunga, kwa sababu ile Zanzibar hatukuwa na nguvu nayo. Tulisema tu tunaenda kukamilisha ratiba, na kweli tulikamilisha ratiba. Ukiangalia wachezaji wetu performance yalikuwa chini, lakini wao sasa wakaanza kitu ambacho hatujakitegemea. Wanataka sasa hivi Chama apimwe bwana. Wanamtaka Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka aende kupimwa. Lakini sio Chama peke yake, wote. Sasa sisi hayo sisi hatuyakatai. Lisemwalo lipo kama alipo linajongea. Wao kila siku walipakimbia Azam kwa sababu yalikutwa mabomba ya sindano, ilikutwa kamera imefungwa, kulikuwa na masplay yameishaisha. Walikimbia Azam kama unakumbuka, wakakimbilia KMC. Sasa sisi hatuna shida kupita milango tofauti. Sasa pale unajua pale ukienda kuruka ukuta tu unamkuta mjeda unachezea virungu, hujulikani kama mchezaji wala nini, unafuata protocol. Ndio maana wakaambiwa wasiokuwa na tiketi basi wakae mitaa, yani waondoke kabisa. Kama Wambagala uishie Kipati, kama wakule wapi Bunju ukakae Mapinga, usisogee eneo lile, hawaruhusu kuna. Kwa hiyo pale unatakiwa kufuata protocol yote ya jeshi. Kwa hiyo pale hata kupita mlango wa nyuma hakuna. Sasa hii kwao hawa wazee wamekaa sasa, wanaona kujisemea MZARAMO kobwi na umoto midevu yokwaka, wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Kwa hiyo hawawezi. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya, kwa sababu kila mwana Simba unamuona, tunataka tufanye yale makubwa, ile kujisemea mpogolo watili wandu mlungu pakatali, wakunai kawia pasi wapasi aende kunai.
Kwa maana gani hapo?
Mungu anageuka. Tunataka yule wa juu sasa ashuke chini na wa chini apande juu akae sehemu yake. Ndio tunataka, na ili iwepo hiyo lazima tukachukue pointi 3 pale. Na kesho tunapokwenda kuna gharika ya magoli.
Unamwona Young Africans na kifa ngapi MZARAMO?
Aje anavyokuja, lakini kama Anicet Aura ataamka vizuri, Elia Mpanzu Kibisawala akiamka yuko poa na ndoto kaota nzuri. Lakini Selemani Mwalimu Gomez akiamka vizuri, maana wamemhadisia hadisia sana, mwisho wa siku yeye ndo anapeleka kilio. Akiamka vizuri, lakini ukija hapa Libisa Gue. Sasa kesho nashangaa sijui kule kushoto watamuweka yule alomkimbia Zanzibar au watamuweka yule yule Shadrack Boka, watajua wao. Akiamka vizuri, tushawafunga 5, tushawafunga 6. Mimi naona sasa hivi kama watakaa vizuri, kipindi cha kwanza nishamtia 3, kipindi cha pili atakuja kwa panic na kusogeza timu yake mbele, na mtia 8. Na mtia 8. Wewe unachoshangaa nini? Unaumia eh? Aisha Lukali unaumia. Na mtia 8. Kipindi cha kwanza nimemtia 3. Cha pili nitakubali. Wale wachezaji wote watazidi kuongeza nguvu kuhakikisha huyu leo gombe nalipiga nyingi, Ngogwe atakufa za kutosha kesho kama atakuja vibaya. Si wanasemaga kwamba hawapaki basi Na mashabiki wao nguli nimewaona wanasema bwana sisi huyu kocha huyu, wanamtafutia sababu kwanza. Kabla ya Zanzibar wamesema kocha ajui, sijui Morini ndo anajua, mara kamwanzisha Damalo, kamwacha Duke Abuya nje hivi, yote ile sababu. Yule Muhindi Jack Shirofa ataondoka muda wote. Na washamtafutia sababu ili Mbangala kachezea za kutosha, basi yule ataondoka na mabegi yake yule Muhindi.
MZARAMO, marefali kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kwako hili unalizungumziaje? Maana waamuzi wetu kulikuwa kuna kelele nyingi sana kuhusiana na makosa ya kibinadamu.
Mwamuzi atakayekuja akitafsiri sheria 17 yule nampiga vizuri kweupe. Yule ananifungaga mimi kwa ajili ya waamuzi, na wachambuzi wote wanajua na nyewe wote mnajua. Waamuzi wakija wakitafsiri sheria 17 vizuri, basi yule anazalilika kesho KMC. Nani pale? Meja Isamuhyo anazalilika kama alivyozalilika Zanzibar. Na yule mwamuzi ndo alikuwa Kafidia tu anasema hii dabi siwezi kutoa kadi, lakini angekuwa anatoa. Aha, yule wanayomwita Msukuma mbona alikuwa dakika 20 anaenda nje. Anayeitwa Msukuma Damaro alikuwa dakika ya 20 tu anakuwa na njano mbili, yani akiwa na njano ya kwanza baadaye kacheza tena pale, maana ulikuwa unamuona mara anamvamia Aura, mara anamvamia Libisa.
Damaro.
Ina maana wote unajua wachezaji wetu sisi wengi wanapiga pasi lakini udambwi unakuwa mwingi. Unamuona mchezaji akipata mali tu jukwaa kule wanaangalia anakifanya nini. Na yeye anajua nikipata hii mali naipeleka sehemu sahihi, au namkukutula mtu naondoka kwenye utukufu, yani kwenye 18. Kwa hiyo tunachokwenda kuona wana Simba boli safi. Kwa hiyo kesho jua liwake tu tuhakike raha sisi hazituzuru na tunahitaji raha zetu tuziendeleze na si kingine.
Kesho burudani. Biliani itaendelea.
Kwa hiyo naamini kabisa kesho tunaenda kuweka raha zetu mbele zaidi, na tukiwafunga mara mbili wakae wenyewe waseme bwana Simba hii haituwezi, na sisi ndio tunataka hivyo, turudishe ile heshima yetu ya kimataifa sasa hivi. Hapo nyuma wachezaji waliokuwepo ilikuwa unaona kwenye kimataifa ni mara ya kwanza hatukufanya vizuri, lakini wenzetu kutofanya vizuri ni kawaida. Kwa hiyo hata ile enzi wanatuita mwaka robo, sisi tulikuwa tunavumilia, ndio maana nikapata ule usemi baada ya kuwaona hawa robo nayo wanaipenda, tukapata ile ngedere, sio kwamba hataki chai. Kuipata ile chai ndo mtihani. Sukari anapata wapi? Kibiriti, majani ya chai, birika, anaenda kula mijani. Kwa hiyo wale ile robo wanaitaka, lakini wakiangalia zile pointi 9 za kwa Mkapa kuzipata mtihani. Upate 9, wanaishia 8, basi hao wanaenda kukata vitunguu nyumbani.
Shukrani sana MZARAMO.
Pamoja sana, karibu sana.
Asante sana.